Zia jijini Dar es Salaam, hatimaye wadau wa soka waanza kuijadili combination ya Simba Sports Club. Wakati timu ya Simba Sports Club msimu uliopita walikuwa na kiwango kisichoridhisha katika ligi kuu, walikuwa wana score goli moja na walikuwa wakisema umuhimu wa pointi 3 wakifika basi inatosha. Ukweli usemwe, Mayele anakosa haki yake ya msingi ya kupewa pasi za mwisho. Hakuna mchezaji pale Dar es Salaam Yanga Afrika mwenye ubunifu wa kutoa assist, na ili linawagharimu sana Mayele. Mayele angelikuwa na wachezaji wa ubunifu mpaka muda huu angelikuwa na goli 20 au 17 plus. Hayo ni maoni ya watazamaji na wapenzi wa soka ligi kuu nchini Tanzania wakisema imagination combination ya Chama, Mayele na Ntibazonkiza ni kutokana na ingizo jipya la Simba Sports Club Saido Ntibazonkiza, mchezaji wa zamani wa Dar es Salaam Yanga Afrika aliyehamia Geita Gold Mine na Simba Sports Club wakaweza kudaka sahihi yake katika dirisha dogo la usajili. Saido Ntibazonkiza ameingia katika Simba Sports Club na mechi yake ya kwanza tukaweza kupiga hat-trick na kutoa assist moja. Hiyo imeanza kuleta changamoto katika klabu hiyo ya Simba Sports Club, wakiamini ikiwa inajiandaa na ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba Sports Club inaendelea kuongeza nguvu, huku tetesi za mwisho zikija kwa striker wa sasa wa Vipers kutoka kule nchini Uganda, huyo ni Cesar Manzoki, naye akituhumiwa au akinukia nukia pale katika klabu hiyo ya Simba Sports Club kwamba iko mbioni kumrusha Cesar Manzoki, mchezaji wa zamani wa Vipers ya kule nchini Uganda. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi ya kila siku. Tukutane tena wakati mwingine, muda mwingine. Shukrani sana.